Wakishua, umeitwa hapa kwa sababu kuna kesi, kuna malalamiko. Huyo hapa dada yake Koku analalamika amembaka mdogo wake.
Eh.
Ehe. Sasa mimi nikiwa ndo mjumbe wa mtaa huu siwezi kukubali mtaa wangu uwe na wabakaji, uwe na wezi, wavuta bangi, sawa eh? Wala wehu kwenye mtaa wangu mimi hapana.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Na nikasema hivi, sawa? Kabla ya mambo hayajafika mbali, nikuite hapa kabla tujafikia chana kwenye sheria kwenye ngazi ya juu zaidi. Nikuite hapa useme ni kwa nini umembaka Koku?
Mjumbe, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Katika mtaa wako mimi najua unanijua vizuri sana. Ni kijana mmoja mstaarabu tena ni mcha Mungu mzuri tu. Na haya mashtaka wewe mimi nimekubaka.
Wewe baka. Baka sasa.
Wewe sikia nikwambie. Unajua huyu sio mtoto mdogo huyu.
Afu wewe acha kelele unajua.
Sikia nikwambie. Hivyo unakosa kuona wasichana wote kwa bukubuku wa 500 ya kumbaka mdogo wangu wa mwanafunzi miaka 30 na kuhusu.
We Koku, nasema si umesema huyu ndo amekubaka?
Eh? Eh, kalibaka huyu.
Una ushahidi wa kukubaka? Labda kuna mtu yoyote aliwaona wakati unabakwa, labda kuna chochote kile unaweza ukatuelezea hapa kama ushahidi.
Ah, na ushahidi mimi. Ila mjumbe, sana kataja libaka huyu.
Mimi sijakubaka.
Basi.